Cha Zaburi. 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 Najua hili ni jina ambalo wengi wanalifahamu, lakini wengi ambao wanasema wanazijua Zaburi, hajui Zaburi hata moja, hajasoma Zaburi hata moja. Anasema mimi najua Zaburi. Umesoma Zaburi gani wewe? Wacha nikusomee Zaburi moja. Hizi zimeandikwa na mengi sana na Daudi. Daudi ameziandika hizi mingi sana. Zaburi ni nyimbo, Zaburi ni sala, na zimeandikwa hata miaka na miaka kabla Yesu kutembea hii dunia. Hii iliandikwa kuliko miaka elfu kabla huyu Yesu kutembea huyu dunia, ambao wengi wanamuita mtume na wanakataa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hii Zaburi imeandikwa kabla Yesu hatajatembea hii dunia, na inasema hivi: kwa nini mataifa wanashauriana kufanya mabaya na kabila za watu kula njama bure? Wafalme wa dunia wanajipanga na watawala wanajikusanya pamoja dhidi ya Bwana na dhidi ya mpakwa mafuta wake. Wanasema, tuvunje minyororo yao na kuvitupilia mbali vifungo vyao. Yeye atawalaye mbinguni hucheka, Bwana huwadharau, kisha huwakemea katika hasira yake na kuwaogopesha katika ghadhabu yake, akisema, nimemtawaza mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Asomea Zaburi tamu hiyo hapo. Mwenye amesikiza hiyo Zaburi amesikia ambaye anaimba anasema nini? Anasema watu wafalme watawala, yani wamepangana, wanakula njama, wamepiga, wanakula njama dhidi ya nani? Dhidi ya Mungu Baba Mwenyezi. Wanakula njama dhidi ya Mungu Baba Mwenyezi na yule ambaye Mungu Baba Mwenyezi amempaka mafuta, yule ambaye Mungu Baba Mwenyezi amemchagua, yule ambaye Mungu Baba Mwenyezi amemtawaza kama mfalme. Wanapingana na yeye, wanakula njama dhidi yake, hawamtaki. Wanasema aje hawa watu, tuvunje minyororo yao, tuvitupilie mbali vifungo vyao. Nataka kukuambia hakuna yule ambaye amepingwa sana hii dunia kuliko huyu Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu ambaye anapigwa vita vibaya sana kuliko huyu Mungu wa Israeli, kuliko maneno yake huyu Mungu wa Israeli. Nakwambia hichi kitabu hichi Biblia, ile vita ambayo imepigwa dhidi ya hii Biblia, ili mimi kuja hapa mbele yako kukusomea hii Biblia upate kuisikia, wewe kuweza kutembea pale Moi Avenue upate Biblia inauzwa tu kwa barabara tu, yaani iko kwa barabara, unaweza nunua Biblia ukae nayo nyumbani usome, usome neno la Mungu wa Israeli. Ajabu kubwa sana, kwa sababu watu wameipinga, wamepigana vita na huyu Mungu wa Israeli. Wanataka kuvunja minyororo yake, wanataka kuvunja vifungo vyake. Na kuambia hata siku ya leo wengi wanapigana sana na huyu Mungu wa Israeli. Wengi wanakataa maneno yake, wanakuja wanakuambia maneno yake hayapo, watu wameforge, hakuna zaburi ziko, lakini hauwezi zisoma. Ndio hii nakusomea kaka yangu. Injili ziko lakini hauwezi zisoma, zimekuwa forged, zimekuwa fake, zimeharibika haribika, zimeongezewa uchafu. Wanafanya nini? Wanapingana na Mungu wa Israeli. Hawataki kumsikia, hawataki sauti yake, hawataki njia zake. Kwa nini watu wanapingana? Kwa nini wanashauriana? Wanasema sasa tufanye nini? Sasa tumalize hao watu wanahubiri neno lake, tuwapangie njama tuwamalize. Unapanga njama dhidi ya Mungu wa Israeli, kakaangu. Mnapanga njama dhidi ya Mungu aliye juu. Mnasema hawa watu wanahubiri neno la Mungu ni waongo, tuwamalize. Nakwambia isingekuwa huyu Mungu ni si Mungu, hii Kwa sababu yeye ni Mungu, nimeileta mbele yako. Amefunua njia niweze kuisoma pahali ambapo masikio yako yanaweza kuisikia. Watu wanapingana na Mungu muumba. Mungu muumba. Ajabu ya huu ulimwengu, ajabu ya hii dunia, ajabu ya hiyo wanyama, ajabu ya bahari, ajabu ya mbingu, ajabu ya kila kitu ambacho kimeumbwa. Watu wanaenda pale kusoma class 6, wanaanza kusoma, wanaona hey, venye hii dunia ni kubwa, venye hii dunia ni rembo. Kazi ya Mungu, kazi ya Mungu muumba. Unapingana na huyo, unawezaje pingana na mtu amefanya kazi kama hiyo? Wanasayansi wako pale wanajaribu kupata kifunguo cha maisha, hawanakosa. Anastaabisha hata wataalamu. Wewe unataka kupingana na yeye, wewe unapigana vita na yeye. Ameumba ulimwengu, ameshikilia ulimwengu, anaongoza ulimwengu, ni mtakatifu kabisa, ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa kustaajabisha. Ulimwengu wenyewe unakiri kuhusu huyu Mungu kwamba huyu ni Mungu wa kustaajabisha, ni Mungu wa kutetemesha. Maajabu yake tumeyasoma, amefunua maajabu yake katika hili neno lake. Huyu ni Mungu ambaye amemeza hii dunia yote katika gharika. Huyu ni Mungu ambaye anapea wajane watoto, anapea wanawake ambao wamefungwa mimba na wapea watoto katika umri ambao hata huwezi fikiria. Huyu ni Mungu anayeshinda jeshi la watu milioni na watu 100. Huyu ni Mungu anaweza kusimamisha ili jua pale katikati lisimame. Huyu ni Mungu ambaye anafungua bahari, bahari anaiamrisha na bahari inatengeneza njia, watu milioni 6 wanapitia pale katikati. Huyu ni Mungu anagonga jiwe, jiwe linatoka maji. Huyu ni Mungu anayetengeneza njia wakati ambapo binadamu haoni njia yoyote. Huyu ni Mungu ambaye hakuna kitu ambacho ni kigumu kwake. Ni Mungu wa kustaajabisha, na mnapigana na yeye. Wanashauriana kufanya mabaya, wanakula njama dhidi yake, wanajikusanya pamoja kupingana na huyu Mungu. Anang'aa pale katika utukufu wake. Utukufu wake, yani ukiuona, yule ambaye ameiona, anashtuka, anajiona uovu wake. Na kuambia siri ya kujua kiasi cha uovu wako, siri ya kujua kiasi cha dhambi yako ni kumjua huyu Mungu wa Israeli. Wacha niseme tena, siri ya kujua kiasi cha uovu wako, siri ya kujua kiasi cha dhambi yako ni kumjua huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu wa Ibrahimu, huyu Mungu wa Isaki, huyu Mungu wa Yakobo. Ukitaka kujua dhambi yako, umjue huyu Mungu. That is the secret. Unapomjua kiasi cha utukufu wake, ndipo ambapo utajua kiasi cha dhambi yako, ndipo ambapo utajua kwa nini Yesu lazima afe. Ndugu yangu mmoja amesema, mimi namwamini Yesu lakini siamini kwamba alikufa kwa ajili yangu. Sioni haja ya yeye kukufa. Haoni, haelewi kwa nini Yesu lazima afe. Anashangaa kwa sababu anajiona, mimi ninaweza kuja mbele ya Mungu, mimi ninaweza weka sheria zake 10, mimi naweza, mimi si bangi, mimi si mwizi, mimi si muovu, mimi si mzinifu. Anajiona, na mimi kwanza huwa nafunga, kwanza hata huwa nasali mara 10 kwa siku, kwanza hata namkanga saa 6 ya usiku, mimi hufanyi mambo yote, natoanga sadaka zangu, natoanga zaka zangu, mimi sihitaji kifo, sihitaji damu ya Yesu, mimi niko sawa.
Hajamuona Mungu wa Israeli huyo, hajamuona Mungu aliye juu huyo. Amemshusha kiwango chake, amemshusha kiwango cha mwanadamu. Ndio maana anaona kazi ambazo anafanya ni standard yake, anafikiri anafurahisha Rabini. Do you think you're pleasing me? Mimi nitakupigia makofi nikwambie we umefunga siku 30. Wa si wewe uko na bidii. My friend, you think you're trying to impress me? Mimi ninaweza fungua bahari mimi? Mimi naweza umba dunia kama hii? Unafikiri ni mimi unafurahisha? Mimi nitakupigia makofi na kufunga kwako, lakini mimi si Mungu. Haumjui ni nani unajaribu kufurahisha, haumjui. Ndio maana unafikiria kazi zako zinafika kiwango chake. Lakini wacha nikueleze tena kwa nini unamdunisha kaka yangu. Wacha nikueleze kwa nini unamdunisha huyu Mungu. Wacha nikueleze kwa nini unamshusha kiwango cha kazi zako. Jibu tena ambayo amelipea, nani ametupea jibu? Mungu wa Israeli. Amesema mwanadamu ni mwenye dhambi. Anasema mwanadamu ameanguka katika baba yake Adamu. Anasema binadamu ni mateka wa tamaa zake. Anasema mwanadamu anaongozwa na tamaa zake. Ni tamaa zake zinamuongoza, ni tamaa zake ndio Mungu wake. Ni kwa sababu ya tamaa ndio mwanadamu, Adamu na Hawa walianguka pale Edeni. Walidanganywa pale na shetani, walidanganywa wakasikia. Ni nini iliwavutia? Tamaa. Waliambiwa, oh, ukikula hiyo tunda utakuwa kama Mungu, utakuwa na hekima kama ya Mungu. Akajina, naweza kuwa kama Mungu. Kiburi, tamaa, akachukua. Ni kiburi na tamaa ambayo iko ndani ya kila mmoja wetu, ambayo inaonekana waziwazi kutoka mtoto akiwa hivi. Mtoto mdogo unaona uovu wake kadhaa. Ala, si unaona watoto wakipigana na uchoyo? Si unaona watoto wakipigana mambo ya anataka kuonekana yeye ndio mkubwa kuliko ndugu yake. Hicho kiburi hicho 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 tu ndio kinazidi hata wakati wamekuwa watu wakubwa. Kwa nini watu wanapigana kakaangu? Kwa nini kuna wivu? Kwa nini watu wanatamani mali na ya wengine, cheo cha wengine, biashara ya wengine, wake wa wengine? Kwa nini kisasi kipo? Kaka yangu, nakuambia ni tamaa. Na dini ambayo si dini ya huyu Mungu wa Israeli pia inaongozwa na tamaa. Umekamatwa na tamaa yako ya kusifiwa na watu. Unataka kusifiwa, unataka kuitwa yule mwenye anajua kufanya mambo, yule mtu mzuri, huyu anakuanga mzuri kabisa huyu. Unavutiwa na sifa za watu, wakute mwalimu. Na tena tamaa yake. Tamaa yake mwanadamu ni tamaa inamuongoza. Hata mahali pa ibada ni tamaa inamuongoza pale. Hata kufunga kwake ni tamaa inamuongoza pale. Hata dini zote anazofuata ni tamaa inampeleka pale. Anataka kuamini kwamba kuna njia ambayo ninaweza kufanya ili kushusha kiasi cha uovu wa dhambi yangu. Nimeambiwa oh, nikipiga safari moja safi hadi niende Saudi Arabia nitakuwa nimesafishwa dhambi zangu zote. Kwa hivyo ninaweza tenda dhambi alafu niende. Nikifunga sijui nini, nitakuwa nimeosha dhambi zangu za mwaka ujao. Kwa hivyo ninaweza osha dhambi za mwaka ujao. Kwa hivyo siwacha nitende. Acha nita balance balance, nitapima pima kivyangu. Ni tamaa. Kaka yangu, ninataka lengo langu ni uone Ukuu wa huyu Mungu ambaye hata dhambi hakuikubali. Aliweza kumeza hii ulimwengu yote katika gharika. Amechoma miti kwa sababu ya hiyo dhambi ambayo unatenda. Alichoma miti kwa sababu ya uongo na uzinzi na ukatili, akachoma miti. Wewe unafikiri unaweza kuiponya na kufunga siku 10? Huyu Mungu ni mkuu kabisa, ndiye anayeweka mataifa, ndiye ambaye anatimiza neno lake, na hakuna jambo ambalo limefichwa kwake. Hiyo yote sisi tunajua. Nakwambia, unapomjua huyu Mungu, ndiyo hatia yako inakuwa wazi wazi kabisa mbele yako. Ni kupitia kumjua huyu Mungu wa Israeli ndio uovu wetu unaonekana. Siri ni kumjua huyu Mungu wa Israeli. Siri ni kujua kwamba utasimama mbele yake. Siri ni kujua utukufu wake na ujue kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kutuliza hasira yake. Kazi zako haziwezi kutuliza hasira yake. Kazi zako haziwezi timiza utukufu wake. Ako juu na ako juu sana. Lakini anasema nini tena huyu Mungu wa Israeli? Anasema wanapingana si dhidi yake tu, si dhidi yake tu wanapingana naye, wanapingana dhidi yake na mpakwa mafuta wake, yule ambaye amempaka mafuta, yule ambaye anaenda pale kusema kwamba ni mfalme ambaye yeye amemtawaza. Huyu Mungu amemtawaza mfalme pale Sayuni. Ufalme za dunia zimekuwa zikianguka kutoka kitambo hadi siku ya leo. Nataka mumjue huyu mfalme, jina lake ni Yesu Kristo. Huyu mfalme aliyechukua mwili, imeandikwa na imeonekana waziwazi kwamba yeye ni Mungu. Yaani huyu Mungu wa maajabu, huyu Mungu muumbaji, huyu Mungu anayeshikilia dunia, huyu Mungu ambaye anaweka pumzi katika roho yako, huyo huyo ndiyo Yesu Kristo. Huyo Mungu muumba hawa ndege, huyu Mungu ambaye ameumba Mars, Solar, Neptune, hizo zote, huyu Mungu ambaye anazungumza na ardhi inatetemeka, huyu Mungu ambaye anazungumza na bahari inasikia, huyo huyo ndiyo Yesu Kristo. Huyo ndio mfalme aliyetawazwa, huyo ndio mfalme aliyechaguliwa. Tumekuja hapa kukuhubiria, kukupea habari za mfalme aliyetawazwa. Sijakuja kukuambia kuhusu mtume, nimekuja kukuambia kuhusu mfalme aliye juu yako, mfalme aliye juu ya ulimwengu, mfalme aliye juu ya kila kitu. I am bringing to you the news of a king. I am a king's messenger. I am a king's herald. Mfalme wangu, sura yake ni sura ya Mungu, uzima wake ni uzima wa Mungu, utimilifu wake ni utimilifu wa Mungu. Huyu ndio mfalme ambaye aliahidiwa kwake Israeli. Na katika ahadi waliopewa hawa Wanaisraeli, waliambiwa kwamba huyu mfalme anayekuja utawala wake ni wa milele, si utawala wa miaka 30, si utawala wa miaka 40, si utawala wa miaka 100 kama ufalme nyingi za ulimwengu, ni ufalme wa milele. Kaka yangu, nataka uwaze hapa sasa hivi ufalme zote za ulimwengu ambazo unajua, ufalme za kidini, ufalme za kitaifa, uziwaze zote na uone jinsi ambavyo falme zote za ulimwengu zinaanguka. Fikiria zote, fikiria zote zile ambazo wanakutumia kukufunza pale darasa ya history. Ati oh, ufalme ya Alexander the Great iko wapi? Hiyo ufalme yake iko hapa leo? Ufalme ya Warumi, sijui the Roman Empire iko wapi?
Ufalme ya Nebukadneza iko wapi? Ufalme ya hawa wazungu Britain iko wapi leo? So walikuja wakaanzisha ukoloni hapa. Siku hizi kuna British ako hapa na colonize mtu, kuna mtu anapigwa viboko hapa. Si walifikiria wametushika kabisa na marisasi zao. Wako wapi leo? Wako wapi? Ufalme yao iko wapi? Ufalme yao imeanguka kakaangu. Siku hizi wako huko tu kwao, wakitaka kucontrol watu wanaifanya njia ambayo hatuwezi jua, ni conspiracy. Ufalme ambayo imeahidiwa hapa ni ufalme wa milele. Na nini inafanya hizi ufalme za ulimwengu kuanguka? Pengine ni njaa. Ufalme zingine zimeangushwa na njaa, lakini huyu mfalme wa huyu ufalme wa milele, njaa haiwezi angusha ufalme yake. Huyu alilisha watu sijui na mikate mbili, watu sijui 10,000, watu elfu sijui ngapi, wamelishwa na mikate sijui mbili na samaki tano. Hii hapa njaa haiwezi maliza. Wakati alilisha hao watu na hizo samaki, imeandikwa ya kwamba walikuja pale, walikuwa wanataka kumfanya kuwe mfalme by force. They wanted to force this Jesus to become their king. They wanted to capture him. Ushaiona mtu akipangiwa, wanasema tunaenda kumshika, tumfanye akuwe mfalme. Wameona huyu ni mfalme. Ufalme zingine zimeangushwa na ugonjwa kakangu. Ufalme ya Yesu haiangushi na ugonjwa. Akiongea ugonjwa inaenda. Akiambia ule ukoma enda. Akiambia HIV enda, inaenda. Ugonjwa zote zinasikiza sauti yake. Ugonjwa haiwezi angusha ufalme wa Yesu Kristo, sababu mfalme ugonjwa zinamsikia. I am bringing to you the news of a king. Lakini wacha nikueleze nini huangusha ufalme zote ulimwengu. Ni hiyo tamaa ambayo nilikuwa nakueleza, ni hiyo dhambi, ni hiyo kiburi, wivu, kisasi, watu kutotosheka na mambo ambayo wako nayo. Mtu amekuwa minister lakini akakasirika, rafiki yake ndio minister, anampangia njama. Oh, huyu mwingine anatamani bibi ya mwingine, anachukua bibi ya mwingine, wanaanzisha vita, serikali inaanguka. Ni dhambi, ni dhambi ndio inaangusha ufalme zote ulimwenguni. Tamaa ya sifa, tamaa ya raha za dunia, na hiyo ndio imekuwa anguko la ufalme zote za ulimwengu. Na nataka kukuonya dhidi ya yule ufalme wote ambao umewekea imani yako, hata iwe ni ufalme wa dini, hata iwe ni ufalme wa dini. Hata Ukristo kuna wakati wamefanya makosa, wameanzisha ufalme za kidini pale kururu kule Europe, kama kanisa la Katoliki. Wale ambao wanajua historia ya hiyo kanisa la Katoliki wameenda pale kuanzisha empire, a Christian empire. Nini ilifanyika? Ni dhambi ndio iliangusha hiyo empire. Na Muislamu asifikirie ameachwa nyuma, kwa sababu kuanza kwake ulianza pia kama ufalme, ilianza pia kama ufalme, na hiyo ufalme pia tu, as soon as mtume ameondoka hivi, vita vishaanza vya kurithi, washaanza kupigana, nani atarithi? Na hiyo vita iko hapa hadi leo. Na wale wanasema oh, huyu hakuwa mrithi wa sawa kweli. Huyu mwingine anasema hapana, huyu ndo mrithi alikuwa amechaguliwa. Inaendelea hadi leo. Hiyo ni ufalme pia ya kiulimwengu. Lakini mfalme wa huyu Yesu Kristo hautishwi na dhambi, hautishwi na dhambi. Kwa sababu gani? Sababu wafalme wote wakija wakitaka kuthibitisha ufalme zao, wanakuja kwa nguvu, wanakuja na mikuki na mishale, wanakuja kumaliza watu, wanakuja wanatisha, wanasema uingie hii ufalme ama tukumalize. Huyu Yesu hakuja hivyo. Hii ufalme alikuja akisema, mimi kama mfalme nimekuja kukufa kwa ajili ya raia wangu. Mimi kama mfalme nimekuja kukufa kwa ajili ya raia wangu, kwa sababu ninajua raia wangu wote ni wenye dhambi. Raia wangu wote wanahitaji kuoshwa. Raia wangu wote wanahitaji kutakaswa. Raia wangu wote wanahitaji kusafishwa.
Huyu Yesu hajakuja kuua mtu, amekuja kufa ili ashinde dhambi ya raia wake, ya raia wa ufalme wake. Yeyote ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo ameshinda dhambi. Yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo na kazi kamilifu aliyoifanya pale Kalvari, hana hukumu juu yake, hana hukumu ya ghadhabu juu yake. Ameingia katika ufalme wa Mungu, haibiki mbele ya Mungu. Nataka tustaajabu huyu mfalme. Hakuna mfalme ambaye amefanya jambo kama hili. Walitarajia amekuja kumaliza Warumi, lakini amekuja kushinda jambo ambalo ni kubwa zaidi. Amekuja kushinda tamaa zako, amekuja kushinda kiburi chako, ameshinda kuja kukushinda wewe moyo wako, amekuja kukutakasa wewe kwa damu yake. Kwa hivyo sijakuja kuua mtu, nimekuja kukufa kwa ajili yako. Na tunajua kwamba alishinda kwa sababu hiyo kifo haikumweka pale, alifufuka na yuko hai mfalme wetu siku ya leo, na ni kupitia amri yake ndio tunatangaza habari yake nzuri hapa. Yeyote ajaye, yeyote ajaye, yeyote, tunakuita yeyote. Unasema, oh, nimekuwa nikikataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tangu nikuwe mtoto. Unagundua kwamba unahitaji kusafishwa dhambi yako. Njoo kwake huyu Yesu akuhakikishie kwamba yeye ni mwana wake. Njoo, sitaki upate hakikisho kwangu. Shikilia hiyo damu yake, shikilia kazi aliyofanya. Sema asante sana mfalme wangu, asante sana Mungu wangu. Kakaangu, kila mtu ataona ufalme wa huyu Yesu. Mara ya kwanza alikuja akitembea katika donkey. Donkey ni nini? Akiingia Yerusalemu, he got in there in a donkey, kuonyesha unyenyekevu wake. Ni mfalme amekuja katika unyenyekevu, amekuja kufa. Kusudi lake kushuka ni kufa. Kwa hivyo yule ambaye anakataa Yesu aliyekufa, hakuna Yesu anamjua. Yesu mgani huyo hakufa? Hata historia yenyewe inakukataa. Yesu mwenyewe amesema hii ndio kusudi nimekuja hapa, ili nikufe kwa ajili ya watu wangu. This is why I have come to die. I have come to die. I have come to lay down my life. This is why I'm here. I know you need it. You need this blood. You need it. Damu ya Yesu inafanya kazi yake na inafanya kazi safi. Lakini usipostaajabu na kumkubali katika unyenyekevu wake, kakaangu, haja atakuwa mfalme, bado utastaajabu na yeye katika utukufu wa ufalme wake atakaporudi, kwa sababu Yesu Kristo anarudi. Kuhubiri kwetu hapa ni sisi kumlilia arudi, arudi ajionyeshe, arudi ajidhihirishe kwa wote. Atakapokuja katika utukufu wake, farasi wake mweupe, jeshi lote la ulimwengu la mbinguni likimfuata pale, atakuja kaka, na wote wataona na wote watasema kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Wote watasema, wote wote, hata wote wanaokataa leo, wote. Hautahitaji nikuja nikwambie huyo ni Yesu. Utajua huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Utajua kaka. Naomba umkubali leo, umkubali katika ukamilifu wake, na si umkubali vile ambavyo wengine wanamshusha. Kuna wengine wanajiita Wakristo, wanasema wamemkubali Yesu, lakini Yesu wao ni wa kuongezea mapajero na magari. Kwani Yesu alikufa ndio upate mambo ambayo yanakufa pia, mambo ambayo mwizi anaweza kukunyang'anya. Huu ni ufalme ambao hauibiki. Huu ni ufalme ambao hautishiki na kifo. Yale ambayo Yesu anakupa hauwezi nyang'anywa na yeyote.
Hauwezi nyang'anywa na yeyote, hauwezi nyang'anywa hata na kifo. Hata kifo hakiwezi kukunyang'anya ile ambayo Yesu anakupa, kwa sababu ameshinda hiyo kifo. Unafikiri Yesu alikuja ndio upate biashara kubwa? Unafikiri Yesu alikuja ati ndio sijui nini? Yesu amekuja akupe mambo ambayo kifo haiwezi kukunyang'anya. Unasimama mbele ya kifo, unaambia kifo njoo, kifo njoo, Yesu amekushinda, Yesu amekumaliza. Mfalme alishuka kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Mfalme alikuja kutuokoa kutoka kwa kifo ambacho kilikuwa ni chetu. Usidanganyike kakaangu, usidanganyike dadangu. Wachana kumpinga, wachana kumpinga. Kwa nini mnapingana na yeye? Atawalaye mbinguni hucheka. Anayetawala mbinguni anacheka wote wanaopingana na yeye. Anayetawala mbinguni anacheka, anacheka wote wanaopingana na Yesu aliyemchagua mfalme. Anacheka, hashtuki, anawadharau, anawadharau. Nakwambia, anayetawala mbinguni, hata muue wote wanaotangaza mfalme Yesu, hashtuki, hatetemeki, anacheka. Wanafanya nini hawa? What are they doing? What are they doing? Hii ufalme hakuna mahali inaenda. Hii ufalme inaendelea mbele. Hata kifo haishtui hii ufalme, hata dhambi haishtui ufalme. Nothing scares this kingdom. Nothing scares this king. And this king is going to rule and he will reign. Na jina lake ni Yesu Kristo. Naomba ukubali leo, naomba utafute kumjua leo. Ee Mungu wangu, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa mapenzi yako e Baba, na ni kwa wema wako ndio tumekuja hapa siku ya leo Baba yangu, kulingana na amri yako Mungu Baba, kuhubiri habari nzuri ya wokovu wako. Na naomba Mungu wangu kwamba tumehubiri hapa kuhusu mwana wako Yesu Kristo, yule mfalme uliyemchagua, na tumewaonya wale wote wanaopingana na wewe na yule ambao umempaka mafuta, wajue kwamba wanafanya kazi ya bure, wanafanya kazi ya bure. Jionyeshe Mungu Baba kwamba wewe ndiye ambao unaendeleza hii Injili. Jionyeshe na idhihirishe kwa kuokoa watu na si kwa watu kupotea. Mungu wangu, kuwaokoa, kuwakamata, kuwashika kwa neno lako, kuwashika kwa uwezo wako, kuwaleta kwako, kuwaleta kwako Mungu wangu, kwa sababu hakuna Mungu wa kuabudiwa ila wewe. Naomba haya yote kwa jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.